Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa New Africa TV Swahili, karibu sana katika TV yetu pendwa inayokuletea vipindi mbalimbali vikiwemo vipindi vya dini pamoja na maisha. Huko nami pamoja na Sheikh Shabani, mie ni mtangazaji wako niitwaye Mustafa Maulidi Mwinyi kutoka moja kwa moja katika jiji la Khartoum. Karibu sana katika vipindi vyetu mwanzo hadi mwisho. Fumbua macho yako, tega masikio kwa ajili ya kupata faida kutoka kwa mashehe zetu ambao wanatujia katika studio zetu kutoka hapa jijini Khartoum. Leo niko na Sheikh Shabani tukiwa tumekuandalia kipindi kinachohusiana na mshikamano. Nini maana mshikamano, nini faida zake na nini kinahitajika katika mshikamano? Hata tujuza Sheikh Shabani almaarufu Ndembo. Naam, Sheikh Shabani, awali ya yote kwanza ni kukaribishe katika studio zetu hizi za New Africa TV Swahili, kisha wasalimie ndugu watazamaji.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ila nahjihi wa man istamsaka bisunnatihi wattaba atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Insha Allah taala.
Naam, asante sana, nikukaribishe tena kwa mara ya pili. Karibu sana katika studio zetu hizi zinazopatikana katika mji wa kheri, mji wa Khartoum, na jisikie uko nyumbani kabisa.
Shukran sana, asante sana sana.
Naam, ndugu mtazamaji, niko na Sheikh Shabani kama ulivyomsikia mwenyewe akikusalimia na kutoa mukadima uliokuwa mzuri sana, uliokuwa nyororo tena mwanana. Naam, Sheikh Shabani, leo tunazungumzia mada ambayo tumechagua hapa studio na tukakualika wewe kama ni mgeni mwalikwa, mada inayohusiana na mshikamano. Leo tunataka kutambua mimi pamoja na ndugu watazamaji, nini maana mshikamano na nini kinapatikana katika mshikamano. Labda kabla sijakuuliza nini maana ya mshikamano, nimwambie ndugu mtazamaji kama kuna uwezekano andae peni na daftari kwa ajili ya kushika dondoo, manake ninaamini kwamba wewe ni shekhe mkubwa na utakuwa umemwandalia mengi kabisa kuhusiana na swala la mshikamano. Nirudi kwako Sheikh Shabani kwa ufupi kidogo, tuangalie katika mada yetu inayohusiana na mshikamano. Nini labda nikuulize neno mshikamano?
Alhamdulillah, neno mshikamano ni neno adhimu na neno kubwa kabisa ambalo lenyewe kwa lugha yetu ya Kiswahili tayari limeshajifasiri.
Naam.
Yani kusema mshikamano, ila tu tulete sijui taarifu ya lugha ya Kiarabu ambayo kwamba ndio lugha yetu ambayo tunaitumia kwa hapa tulipo hivi sasa katika mji wetu wa Khartoum, basi tuseme neno ni mshikamano, lina maana ya neno i'tisam. I'tisam na i'tisam maana yake nini? Kwamba atamassuku bishai, yani mtu kushikamana na kitu fulani. Mathalan sisi Waislamu tunasema tunashikamana na Qur'an na hadithi. Sasa hii inaitwa ni i'tisam. Tunashikamana na aqida, aqida iko sahihi ambao kwamba amekuja nao toka Sayyidina Adam alayhi salamullah. Kwa maana hiyo hii inaitwa ni mshikamano. Kushikamana na chochote ambacho kwamba sisi kinaturuhusu ndani ya dini yetu kushikamana, basi ndio hiyo ndio maana ya mshikamano. Lakini ukiachana na hayo, maana ya mshikamano halisi kabisa ni kushikamana mtu na chochote kile atakachokuwa mshikamana nacho, basi ni maana mshikamano.
Kwa hiyo unataka uniambie hata kama mtu atakuwa anashikamana na majambo yasiyokuwa mazuri, vile vile itahesabika yuko katika mshikamano?
Naam, kwa sababu ni masuala ya kilugha. Masuala ya kilugha, hata masuala anayeshikamana nayo si mazuri, anahesabika katika mshikamano, kwa sababu yeye kile anachoshikamana tunaangalia kwa taarifa ya kilugha, tuangalie katika taarifa zingine, maana lugha imekusanya imekuwa ni shamil.
Naam. Kwa hiyo unataka uniambie kuna taarifu ya kilugha na taarifu ya kisheria kuhusiana na neno mshikamano.
Taarifa ya kilugha, taarifa ya kisheria, taarifa ya istilahi zote zipo, lakini kwamba leo ambacho kikubwa tumekiangalia kwamba Ile taarifa ambayo kwamba imekusanya katika vitu vyote, imekusanya kilugha, imekusanya kisheria, imekusanya vitu vyote. Ndio maana tukasema maana i'tisam atamassuku bi shay, ni kushikamana mtu na kitu chochote kile.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo pale unavyoniambia kwamba mshikamano ni kushikamana na kitu, hata sisi tukiwa tuko studio hapa tuna kila siku tunakuja, maanake tupo katika mshikamano.
Tupo katika mshikamano.
Vizuri sana. Naam, labda Shekhe Shabani, tunazungumzia mada ya mshikamano, na kama alivyosema mshikamano ni kushikamana na kitu chochote, lakini sisi leo hapa studio, labda wewe katika mshikamano wetu huu wa leo unataka ututaarifie kwamba ni mshikamano wa aina gani, kwa sababu kipindi chetu kinahusiana na dini na maisha.
Sawa.
Sasa ni mshikamano aina gani, wa kushikamana na mambo mengine yasiyokuwa dini na maisha, au mshikamano upi labda?
Alhamdulillah. Mshikamano ambao sisi tunakusudia hapa leo kuzungumza ni mshikamano wa Waislamu kushikamana na dini yao. Na hii ndiyo taarifa ambayo ya kwanza tumeanza kuizungumza kwamba kushikamana watu na kitu chochote, lakini kwamba tunarudi tunasema kwamba tunachokusudia hapa leo katika mazungumzo yetu haya kurudi Waislamu kushikamana na kitabu na sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni maagizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Akatuumba, baada ya kutuumba Waislamu tumehitajika, tumeandaliwa katiba mzuri ambayo ni Qur'ani, na Qur'ani ndio mwongozo wetu toka mtu anapozaliwa mpaka pale anapokuwa ameondoka, anaondoka akhera. Kwa maana hiyo mwongozo huu wote ambao tupo hapa duniani tunahitajika kitu gani hasa kifanyike ndani ya maisha haya dunia. Moja wapo katika hayo ambayo tulikalifishwa tuyafanye, nyingineyo ikiwa ni mshikamano. Waislamu tushikamane, washikamane tuele tu moja.
Naam.
Na hili na weko wazi na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Unaona hata ukiangalia hii aya ya pili ilivyoanza imeingia moja kwa moja katika mada yetu kwamba watu washikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu pamoja, wote washikamane na wasije wakatafarukiana au wakaja wakakosana kosana. Kwa maana hiyo, hilo ndio lengo kuu ambalo kwamba tunazungumza sisi Waislamu waweze kushikamana katika masuala ya kidini.
Naam, kwa hiyo Muislamu yoyote ambaye atakuwa anafata dini ya Uislamu na hajashikamana na Waislamu, moja kwa moja itakuwa yeye amekosea.
Yeye moja kwa moja atakuwa ameingia katika furqa, yani amejitenga, na kujitenga Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza aljamaatu rahma wal furqatu adhab, yani jamaa ni kuwa pamoja watu ni rahma na kujitenga ni adhab.
Naam.
Kwa maana hiyo moja kwa moja huyu anakopo, na hata ukiangalia kama hujaenda huko, kabla hujaenda huko, maisha tu kwanza yenyewe yanahitajia mtu awe lazima awe katika mshikamano. Maisha yenyewe leo tuchukulie mfano halisi, sisi tunafanya kazi ama nyinyi mnafanya kazi hapa katika studio.
Naam.
Leo kama utakuwa kila mtu ana lake, unaweza vipi ukaendesha kipindi? Huwezi kuendesha. Kwa maana hiyo, yani maisha tu, nature yenyewe moja kwa moja inahitajia mtu awe na mshikamano.
Haiwezekani kabisa.
Kwa maana hiyo kitendo cha kuwa na mshikamano ni jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini kwamba sisi Waislamu tumesisitiza sana kushikamana na dini yetu kwa sababu ni mwongozo sahihi wa maisha yetu hapa ya duniani tupate kufaulu akhera.
Naam, nikushukuru sana kuhusiana na taarifu hiyo ya mshikamano kwa ufupi, pamoja na kunielezea kwamba mshikamano hapa unaokusudiwa ni mshikamano wa dini katika dini ya Uislamu. Na nishukuru kwa kusema kwamba nikumbuke kidogo msemo ambao nilikuwa nimejifunza kwa mgeni alipita siku za zamani kabisa. Alikuwa anasema inna Allaha a'azzana bil Islam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi nguvu na ushindi na utukufu kwa ajili ya Uislamu.
Naam.
Faman talaba al-izza min ghairihi dhulla, yeyote atakayetafuta utukufu kupitia usio kwa Uislamu, moja kwa moja yeye atakuwa anadhalilika.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo nirudi tena kwako katika upande wa swala la pili, labda nikuulize ni nini kinachochangia kupatikana mshikamano katika Uislamu, kwa sababu unatuhimiza mshikamano na mshikamano umetuambia tunaotakiwa hapa ni katika mshikamano katika dini ya Kiislamu pamoja na mambo yanayodili katika Uislamu wetu, pamoja na kikiwa ni kufata katiba ya Uislamu kama vile kitabu cha Allah pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa. Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Labda sasa ni nini ambacho kinachangia kupatikana kwa mshikamano katika Uislamu?
Kupatikana mshikamano kwa Waislamu hasa kurudi katika kitabu chao ambao ni Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndio kuna maisha ya Muislamu, Qur'ani ndio kuna amani ya Muislamu, Qur'ani ndio kuna mwenendo mzima wa maisha ya mwanadamu, Qur'ani ndio kuna kila kitu kipo ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Kwa maana hiyo, ili mradi upatikane mshikamano, lazima turudi tu. Mwenyezi Mungu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mshikamano huu mshikamano gani? Na pia akaendelea kututajia kabla hapo, hii aya ukiangalia katika sababu nuzuli ya aya yenyewe kwamba tunatambua kuna makabila mawili yako Madina, katika Ausi na Khazraj.
Khazraj.
Haya makabila yalikuwa na ugomvi mkubwa sana na vita ambavyo vilikuwa vimedumu kwa muda mrefu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka kumleta Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina, akaenda kulitatua ile tatizo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kulitatua ile tatizo, siku miongoni mwa siku akasimama Aus, mtu mmoja wa kabila la Aus na mtu mwingine wa kabila la Khazraj, wakawa wanazungumza. Hii moja hapo ni neema. Watu ambao walikuwa wazungumzi kisha akawa wanasimama pamoja, wanakaa pamoja wanazungumza, ni neema kubwa ambayo kwa imepatikana kwa wao. Sasa akatokea mmoja wa Mayahudi akawakumbusha yale ambayo yalipita nyuma, yaani ule upuuzi na ujinga ambao walikuwa nao wakati ule nyuma, akawakumbusha kwamba katika moja ya jahilia zao mambo yao ya kijinga kwa kuyafanya, akawakumbusha moja wapo ni uadui ambao baina yao. Wabwana moja kwa moja wakawa wamerudi katika zile zama zao ambazo zilikuwa nazo. Kwa maana wakaanza kuzozana wale wawili, mwisho wa siku Aus akaita ndugu zake na Khazraj akaita ndugu zake. Badala ya hapo tena matatizo akaanza tena upya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahi akasuluhisha tena kwa mara ya pili. Kwa maana ndio ikashuka hii aya kusema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu wote wala msitofautiane. Kwa sababu gani? Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Umeona kwamba neema ambayo hii ambayo umeipata, kwanza neema kuu ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, lakini neema ya pili kwamba kuwatoa wao katika furqa, katika mtengamano, katika ugomvi, katika matatizo ambayo walikuwa hawanaishi pasi na amani, mwisho wa siku akarudi kuishi katika amani.
Naam.
Kwa maana hii ni jambo adhimu kabisa. Leo tukikuwa tunalizungumza hapa au tunalizungumza, kwanza sisi hata tunao ni sharafu kuona kwamba watu ambao walikuwa wanazozana badala ya hapo wakawa kitu kimoja.
Naam.
Alafu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii aya inaelekea ni amu kwa watu wote kwamba Waislamu tajika tuwe na mshikamano na tuwe na mfungamano na tuwe na umoja.
Naam, sasa kwa maelezo yako Shekhe ulivyotuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiangalia sababu nuzuli kwa mujibu ulivyoelezea, anatuambia kwamba watu washikamane kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wasitengane. Tukiangalia sababu nuzuli umeelezea kisa cha Ausi na Khazraji. Bila shaka nitakuwa ninakumbuka itakuwa ni katika moja ya vita hivyo. Sababu Mtume nakumbuka alienda vitani na ikatokea jambo hilo kati ya mfuasi wa Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni mfanyakazi wake, pamoja na huku Aus walizozana kidogo katika masuala fulani ya kijamii. Sasa tukiangalia kwa mujibu wa tukiangalia Aus na Khazraj ambao walikuwa ni wametengana na hatimaye wakawa baadaye wameshikamana, akaja mtu akawatenganisha tena, akataka kuwatenganisha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akawawahi. Sasa hivi kuna labda vikundi hivi vya Uislamu. Katika Uislamu tuna vikundi mbalimbali, huyu anajiita kikundi hiki, huyu anajiita kikundi hiki. Je, unaona tunaweza tukashikamana kwa kweli?
Kushikamana katika vikundi tunaweza tukashikamana endapo vikundi hivi vitakuwa vimeasisiwa kwa lengo la kheri na pia vikawa vinafuata hii katiba ambayo kwa ndio mwongozo wetu, Qur'an na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa sababu kwamba leo kundi lolote katika makundi haya mazuri, kila utakayemgusa atakwambia anajinasibisha na watu wema ambao wameshapita.
Naam.
Kimgusa Ansar Sunna, kimgusa sijui ya Salafi, sijui nani, wote wanajishikamana na watu wema ambao tayari wameshapita.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo kitendo cha kuwaiga watu wema kwa sisi ni sharafu, na sio kuwaiga watu wengine ambao kwamba hawana, yani maisha yao ni hapa duniani. Sasa kuwaiga wacheza mpira kina nani, lakini tunawaiga watu wema. Kwa maana hiyo kama itakuwa imeasisiwa kwa misingi mizuri na lengo lao kwamba ni nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atia nguvu.
Naam.
Lakini kama itakuwa imeasisiwa lengo tu isipatikane utulivu, watu wawe wanazozana wanatukanana na nini, wewe sijui upo sehemu gani, wewe uko sawa, hapa tutakuwa tayari tunarudi kule ambapo kwa Mwenyezi Mungu anatulingania au ashalingania wenzetu watoke, na sisi bado tutakuwa tunaenda tena kule kule, hali ya kuwa katiba tumeshika mikononi mwetu. Na hii itatupelekea kuwa na mwisho mbaya. Kwa sababu gani? Lengo la kuwa wamoja Waislamu, leo huwezi kujua hali yangu mimi pasi na mimi kuwa jirani na mimi, na mimi siwezi kujua hali yako pasi na mimi kuwa jirani na wewe.
Naam.
Kwa maana kitendo cha kuwa jirani tunajua kwamba huyu mtu ana tatizo gani.
Inshallah tutazidi kuzungumza kwa mujibu tunavyozungumza, pamoja kuangalia na faida na vitu vinginevyo, tutakuwa tunaangalia, kwa sababu haya matatizo ambayo ya si vikundi, lakini baadhi ya watu wana matatizo ambayo wana matatizo yao binafsia wanaingiza katika nini, katika vikundi.
Katika vikundi.
Mwisho wa siku wanaonekana kwamba ndio kikundi kipo vile, kumbe kipo vile. Kikundi kimeasisiwa katika masuala mengine kabisa, ila mtu yeye kama yeye kutokana na nafsi yake ama tabia yake imekuwa chafu, na yeye kajinasibisha mule, mwisho wa siku anaonekana kama kikundi fulani watu ambao si wazuri, kumbe si sahihi.
Naam. Ni kichafu.
Kwa maana hiyo inshallah taala ili swala lazima tulizungumze na Mwenyezi Mungu atuafikishe, pia vile vile iwe tiba kwetu sisi wenyewe, Mwenyezi Mungu atuepushe, pia na ndugu zetu waepushe, na Mwenyezi Mungu ajalie turudi kuwa na mshikamano ambao Mwenyezi Mungu anauridhia na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, Sheikh Shabani, kwa mujibu wa maelezo yako ninahisi raha kwelikweli, kwa sababu ni maelezo ambayo ndani yake kuna uwazi na vile vile kunapatikana maelekezo ambayo hata mimi binafsi kwa iwapo nitakuwa katika kikundi fulani, katika kikundi kile kukiwepo kuna mwenzangu labda akawepo anataka kunishawishi niepuke kikundi chengine ambacho nacho kilikuwa labda kina kheri, basi nitakuwa tayari nitaungana nacho na nitakuwa moja kwa moja nipo katika uzuri ambao anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Naam, ndugu mtazamaji, tupate mapumziko ya hapa kidogo, kisha tutarudi tena na kuelezea namna gani shekhe ametuandalia katika suala zima la mshikamano. Usitoke katika runinga yako, kuwa makini na andaa kile ulichoambiwa mara ya kwanza, ikiwezekana uandike nukta muhimu, na kama kunawezekana kuuliza maswali basi uulize.
Yapendeza sana pale wanadamu tukiishi kwa kupendana, ni jambo adhima pale Islamu tukiwa twahurumiana. Yapendeza sana pale wanadamu tukiishi kwa kupendana, ni jambo adhima pale Islamu tukiwa twahurumiana. Basi tushikane sisi sote Waislamu, tuhurumiane, tupendeleane ni mema, tusifarakane kwa sababu ziso maana, tusaidiane kwa anoyaridhi karima. Fitina na kuchukiana ni gharamu kwenye dini, tusiwe twabaguana, sisi sote ikhwan. Fitina na kuchukiana ni gharamu kwenye dini, tusiwe twabaguana, sisi sote ikhwan.
Tushikamane jamani Waislamu, tuishini kwa amani na kupendana, tufanyiane hisani sikutengana, kwani sote waumini ni ikhwana. Tushikamane jamani Waislamu, tuishini kwa amani na kupendana, tufanyiane hisani sikutengana, kwani sote waumini ni ikhwana. Basi ikhwani, tuishini kwa kupendana, ndipo waumini tutapata yetu heshima. Tena kwa yakini Tutapata nguvu daima. Tushikamaneni na tusiwe twabaguana, sote ndugu Waislama, haifai kuchukiana, kwa imani tunafanana, ila mbona twabaguana? Sote ndugu Waislama, haifai kuchukiana, kwa imani tunafanana, ila mbona twabaguana? Yapendeza tukipendana na dua tukiombeana, atatupenda Maulana, ila mbona twabaguana? Tushikamane jamani Waislama, tuishini kwa amani na kupendana, tufanyiane hisani sikutengana, kwani sote waumini ni ikhwana. Tushikamane jamani Waislama, tuishini kwa amani na kupendana, tufanyiane hisani sikutengana, kwani sote waumini ni ikhwana.
Tufanye hisani sikutengana, kwani
Naam, karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Dini na Maisha kinachokulia kila siku kama siku kama hii, pamoja na siku ya Jumapili tukiwa katika jiji la Khartoum. Naam, ndugu mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia mada inayohusiana na mshikamano, na kama ulivyoona katika nashidi pale ilikuwa inazungumzia kuhusiana na mshikamano. Watu washikamane na wasifarikiane, wapendane, wawe kitu kimoja. Na shekhe alitueleza kuhusiana na mshikamano. Turudi moja kwa moja kwako Shekhe Shaabani kuhusiana na suala zima la mshikamano, tukiwa tunaendelezea kile kipindi chetu cha mwanzo na hivi sasa tukiwa tupo katika maendelezo ya kipindi hiko, labda nini kifanyike kuhusiana na kuhimiza watu kuweta katika mshikamano?
Cha kwanza, jambo ambalo linahitajika watu lifanyike mpaka watu warudi katika mshikamano, kwa sababu ndo hivi sasa kama unavyoona hali yetu imekuwa hali moja mbaya sana, na hali mbaya sana kutokana na watu kutokuwa wamoja na watu kutokusikilizana, pia watu kutokuheshimiana.
Naam. Naam.
Sasa hivi kumbe tuna matatizo makubwa sana. Kwanza hatuheshimiani wenyewe kwa wenyewe, yaani hakuna tofauti mtu aliyesoma na asiyesoma, ustazi wa madrasa na ustazi mwingine wa madrasa tunaweza kuona hawaongei, shekhe na shekhe mwingine hawaongei tena, mpaka wanafikia wengine kukutana majina mbali mbali mbali.
Naam. Sasa. Naam.
Kwa maana hiyo haya mambo ili mradi tupate kuwarudisha, lazima watu tuwakae nao hawa ndugu zetu, tuwakumbushe, kwa sababu siku zote maisha ya mwanadamu yanakwenda katika njia ya kukumbushana.
Naam.
Kule kukumbushana ndio tiba sahihi ya kumrudisha yule mtu ambaye kwamba anaenda kinyume na mafundisho ya dini. Na muda mwingine mtu anakuwa anapitiwa kwa sababu si ni wanadamu.
Naam.
Mtu huenda anakuja anakosea, anafanya jambo fulani, akijiona yupo katika usawa kabisa na sahihi, lakini baadaye anakuja kudhihirika kwamba yupo na makosa. Kwa maana hiyo, na yule ambaye kwamba anayetambua kwamba nimemkosea mwenzangu, atambue kwamba amefanya kosa na kwenda kumtaka radhi. Cha kufanyika kikubwa kwamba sisi lazima tuhakikishe tunalingania swala la kuwaita watu katika mshikamano na kuwakumbusha nini amekiagiza Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya swala zima la mshikamano, na kipi kinapatikana ndani ya mshikamano, faida gani na ipi hasara inapatikana endapo kwamba tutakuwa nje ya mshikamano.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, sasa iwapo Sheikh Shabani unatuhimiza kuwa watu wale tuwanasihi kwamba labda atakuwa amekosea, tukamnasihi arudi katika mshikamano, lakini bado akaendelea katika Uasabia wake, ubinafsi wake, mtu kama huyo labda tumfanyie nini? Kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukirudi katika kisa ulichokitanguliza mara ya kwanza, alivyoona watu wanagombana na wakawepo wanataka kufarikiana, akawaambia dauha fa innaha mumtina, acheni masuala ya kugombana na kufarikiana, shikamaneni, hakika huko kugombana ni kama mzoga wenye kuvunda, yani unatoa harufu mbaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mtu kama huyu labda akaitwa na akanasihiwa, lakini bado akawepo anaendelea katika kuto kushikamana na wenzie, japokuwa yeye labda shekhe, labda mwalimu au mtu wa kawaida, ni kiongozi wa kawaida, nini tufanye kwa mtu kama huyu tena?
Cha kufanya kwamba alhidayatu min Allah, kuongozeka mtu ni hidayah kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi si hatumiliki chochote katika masuala ya kumuongoza mtu wala kumpotosha mtu.
Naam, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam,
Sisi kazi yetu ni kumlingania na kumwambia Allah ili Mwenyezi Mungu apate kumrudisha sehemu ambapo yeye anakoelekea. Lakini kwamba hatutochoka kusema eti kwamba jana tumwambia, juzi tumwambia, anaendelea. Hapana, bado tutabaki muda wako yupo katika mgongo wa ardhi, na sisi tupo katika mgongo wa ardhi, tutabaki suala la kuwa tunamkumbusha siku zote, laalla Allah, na ipo siku insha Allah atarudi.
naam, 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 naam. Basi Allah amjalie mtu kama huyo atakayekuwa kwenye sifa kama hiyo awe ni mtu mwenye kuongoka na awe ni mtu ambaye anasikiliza yale maneno wanayompa wenzi wake.
Naam.
Lakini shekhe, tukiangalia moja kwa moja katika suala la mshikamano, labda tuangalie zipi faida za mshikamano na zipi hasara zake.
Naam, katika faida za mshikamano mojawapo kabisa, kwanza watu wanaposhikamana kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama ilivyosema katika Qur'ani yake, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana.
Fa'alafa baina qulubikum ikhwan.
Na hiyo ni katika neema ya kwanza kabisa.
Naam,
Katika faida ya kwanza, watu ambao wanakuwa maadui pindi wanapokuja katika mshikamano wanakuwa ni ndugu.
naam.
Wa kwanza kuwa tunakuwa ni ndugu, tena ndugu wenye kupendana na wenye kusikizana.
Na hii ni faida kubwa inayopatikana kwa sababu tukiangalia udugu katika mshikamano ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hata tukiangalia upande wa hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadhani alikuwa anasema mfano wa muumini kwa muumini mwenzie kama mwili mmoja.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Yani mwili ukiwa umeshtaki labda kwa kuumwa kiungo kimoja, basi huitiana mwili baki ya mwili mzima.
Ndio
Naam, kwa hiyo tunakuta mshikamano kwa hapo kwa upande wa suala zima la undugu ni zuri sana, na labda tupe faida nyingine ya mshikamano kidogo, ili mtazamaji naye apate faida zaidi.
kwa maana hiyo, baada ya mshikamano, fa asbahtu bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa ankadhakum minha.
Naam.
Kwa maana hiyo kile kitendo cha kuzozana wala Aus na Khazraj na kuuana walikuwa maana yake kwenda motoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwafikia wale watu, leo wamekuwa ndugu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika asara ambazo kwamba zinazopatikana katika masuala ya kujitenga na kuwa mbali na wenzetu, kwa mojawapo Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea ndani ya sura hii, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayinat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Naam. Tafarraqu.
Yani kwamba msiwe kama wale watu ambao wala takunu kalladhina tafarraqu, kwanza wametofautiana, wakhtalafu, yani kwamba wametofautiana moja kwa moja wenyewe kwa wenyewe.
Naam.
Na haya leo ndio matatizo ambayo yanatupata katika jamii zetu. Jamii inapata na msiba mkubwa kwamba wao wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Familia yenyewe kwa wenyewe, kuona familia ni kubwa, inaweza kufundisha watu 10, 15 kama endapo watakuwa lao moja, lakini wanashindikana kumfundisha hata mtu mmoja kwa sababu ihtisamu na mshikamano hawana. Leo watu utakuta kama familia za watu wengine Mwenyezi Mungu amezijalia watoto mpaka 20.
Naam.
Hawa wote kama tunasema tunachanga kiasi fulani fulani, hivyo wanashindwa kuwafundisha ndugu zao, kuwafundisha watoto zao. Jambo lishindikani.
Haishindikani.
Ukiachana nayo Waislamu kwa Waislamu wenyewe. Leo Waislamu unafika sehemu mtu anaenda kuomba msaada sehemu, shekhe mpaka na kwa mtihani. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia ameenda kuomba msaada sehemu, baadhi ya sehemu wakati anaenda kusoma, anaenda kupata kusoma, lakini sasa ada ikawa imemshinda.
Familia, kutokana na familia haina mshikamano.
Familia na ada ya chuo anachosoma, kwa maana ikabidi aombeombe.
Naam.
Basi kafika sehemu kwanza kaanza kuangaliwa chini kwanza kavaa vipi suruali yake.
Naam.
Baada ya hapo ambia bwana huyu si katika miongoni mwetu. Sasa kama si miongoni mwetu, nyinyi mnalingania watu wasivae isbali au wasivae nini?
Naam.
Leo mnamwacha, kwa nini mnamwacha katika hali hii? Kwamba sasa ndio huyo anaondoka katika hali hii.
Maki atazidi kupotea zaidi.
Nyinyi mmekuja kulingania kitu gani? Dini hairuhusu masuala kama hayo.
Naam.
Mtu kama huyu mmeona ameenda kinyume na tukio la aina yoyote, kuwa naye jirani, mradi kwamba kupata kumuelewesha apate kutoka katika hiyo swala.
Kwa maana hiyo, hii furqa ni jambo ambalo hatari sana, linapatikana katika jamii zetu na hususan kwa Waislamu, linapatikana katika sehemu nyingi sana.
Naam.
Na hatutambui kwamba sababu kuu ambayo inatufanya tunagombana gombana, hatuelewani, tunazozana, tunatukanana, tunaletana majina mabaya mabaya, mpaka leo sijatambua. Alafu kikubwa zaidi, bora angekuwa anafanya wale ambao kwamba wasikilizaji, lakini anayefanya utakuta wale ambao sisi ndio wametufundisha alif ba ta tha, walimu wetu ambao sisi tunawaangalia wao katika moja ama mbili, tunawaangalia kila hatua wanapita wao, sisi tunawafuatilizia.
Naam. Hawajasoma. Tunafata
Sasa wao ndio wanafanya yale. Sasa kama wakifanya yale, sisi ambao wanafunzi tutafanya kitu gani sisi?
na sisi tutazidi kupotea zaidi, lakini waliyadhu billahi min dhalika, Allah tuepushe na hilo.
Umeona bwana?
Na labda katika suala kama ulivyotolea mfano, mtu kama huyu alikuwa yeye ameenda kuomba msaada, yule alienda kuomba msaada akakosea, kutokana na ukoseaji wake ilibidi aitwe arekebishwe, lakini hatimaye akaachwa moja kwa moja. Labda katika upande wa kidini hili linakuwaje? Kwa sababu tukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sijasoma lakini ninajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na watu ambao ni makafiri, alikuwa anaishi na watu ambao tabia zao ni tofauti na tabia za watu wengine.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tukiangalia hata kisa cha Arabi yule aliyokuja kukojoa msikitini, maswahaba alitaka kumpiga, lakini Mtume akamwambia mwachieni. Sasa mtu kama huyu ambaye yeye ni msomi, amemuona mtu ana tatizo, hajamrekebisha, hatima yake akamwacha moja kwa moja, labda ili upande wa dini linakuwaje?
Yaani moja kwa moja, kwanza tunapotaka kuondosha tatizo la aina yoyote, lazima tukae na wale watu wenye matatizo.
Naam. Naam.
Leo hauwezi ukamwelezea mgonjwa shida ya ugonjwa anaopata au matatizo au maumivu anapata pasi na wewe kukaa naye mgonjwa mwenyewe. Kitu kwa kiwezekani kabisa. Na ndio maana daktari utakuta kwamba anaenda anakaa na mgonjwa, anamuuliza, anamuhoji, badala hapo hajaridhika atampima kuangalia kipi ambacho kwamba kinamsumbua na mwili wake, baada hapo atatoa majibu yake.
Naam. Sasa.
Kwa maana na sisi mtu wa aina yote amekuja amekosea, lazima tukae naye jirani ili mradi tupate kumtoa katika sehemu alipo aende sehemu nyingineyo ambayo sehemu sahihi. Lakini tukisema tunamwacha, tunamfukuza, tunamwacha, tumsaidie yule mtu, hasa kesho kutwa yule Muislamu, yule mimi ni Muislamu.
Naam.
Sasa je, anawezaje kufikia malengo yake? La kwanza, kwa sababu anataka msaada wa kusoma, anawezaje kufikia malengo yake?
Naam.
Ile hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, ile hali ambayo alikuwa nayo sisi tumeona katika makosa na sisi tumemwacha katika hali kama ile, yule na watu naye vile vile ambao wanamfuata. Sasa je, tunaondosha vipi ile hali ile pale?
Naam. Tunaokoa vipi wale? Maana tunamwacha yeye anapotea na yeye anapoteza watu.
Na yeye kwa maana hiyo hali hizi ndio ambazo jamii zetu zimekumbwa sana na matatizo kama haya. Sasa tutambue ya Rabbi kama ndio uasabia ama ndio nini, kwa sababu nafikia sehemu mpaka mtu, sababu leo kusoma kwa mtu ni kuongozeka.
Naam.
Anaposoma ameongozeka. Leo atasoma, baadaye atamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na atakavyoongezeka yeye, maana ataongoza watu wengine moja kwa moja.
Ataongoza na wengine. Alafu wengine vile vile atakaposoma yeye itakuwa ni sababu ya kuitafutia riziki yake ya halali.
Naam.
Leo tuchukulie kuna watu leo kama unavyoona watu wengi ambao kwamba wanakosa ajira za ajira.
Naam.
Leo mtu akisoma ameenda cheti chake anapata ajira, anafanya kazi. Kwa maana hiyo itakuwa ni moja ya sababu ya kujichumia riziki yake ya halali. Lakini tunapomwacha tukashindwa kumsaidia, hali ya kuwa tuna uwezo wa kumsaidia yule mtu, tukamwacha akashindwa kusoma, sasa maana yake tumemsaidia huyu, tumemkwamisha katika maendeleo yake. Kwa maana hiyo haya yote yanasababishwa nini? Na hii furka ya kuona kwamba huyu si mwenzetu ama huyu ni mwenzetu. Kitu hiki ambacho kumbe ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amekipiga vita na akasema kwamba au huo waasabia ni mumtina, ni kitu ambacho kinanuka na ni kibaya zaidi. Kwa maana Allah Allah tunachowaomba ndugu zetu waache na warudi, kwa sababu haya si maisha sahihi ambayo ya Muislamu.
Naam. Naam.
Alafu vile vile ukiangalia akili tu, hata kama hujatafuta umsafu usome, akili ya mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia akili salimu iliyosalimika inakataa, inakatana.
Naam.
Leo kuna wengapi wanasaidiwa na watu ambao sio watu wa dini yao? Leo kuna wangapi wanasaidiwa na watu ambao sio madhehebu yao? Leo watu wangapi wanasaidiwa na watu wengine hawahusiani nao kabisa, lakini mtu anaangalia huyu kijana anataka kusoma au huyu kijana tatizo jambo fulani, akipata tukimsaidia kesho kesho atapiga hatua maisha yake. Mwisho wa siku kama tuko na maskini mathalani, kama kwa ilikuwa Tanzania, kama tuko na maskini milioni 2, wakatoka wawili watatu, tukawa tumepungua, sio tumeongezeka, bali wamepungua.
Naam.
Na hii ni moja katika hatua.
Naam. Sasa tukihusiana na umetuelezea mfano wa mshikamano katika upande wa dini na ukatuelezea namna gani inapatikana faida za mshikamano katika dini, lakini katika jamii iwapo watu hawatoshikamana, maanake katika maisha ya kijamii Maisha yani ya kawaida haya, iwapo watu hawatoshikamana labda kinaweza kikatokea nini? Kwa sababu katika dini tumeshaona kwamba mtu hapo atoshikamana na Muislamu mwenzie, inawezekana moja kwa moja akaingia katika hufratu min hufari nari, waliyadhu billah. Lakini ndugu mtazamaji, tupate kidogo mapumziko tena, kisha tutarejea katika suala lile lile ambalo nilikuwa ninataka kumuuliza shekhe hapa. Usitoke, bado kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu, kwani yule ambaye atakuwa anasikiliza au anapenda kuwapenda wale ambao wanatoa mawaidha ni mashekhe, basi atakuwa anapata faida kubwa sana, na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo yaliyokuwa mema.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia wangie peponi, na akhera pia wangie peponi. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim, waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaumu, siku ya Kiyama watajilaumu. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapa nitakoma kiwaambia, tuweni na hima kulingania. Hapa nitakoma kiwaambia, tuweni na hima kulingania. Ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu kile kile kinachohusiana na dini na maisha. Kama tulivyokuwa tumeelezea awali, leo tulikuwa tunazungumzia mshikamano na tukaelezea nini maana mshikamano kwa mujibu wa maneno ya shekhe pale, na akatuelezea nini kifanyike kuhusiana na kurejesha mshikamano. Lakini kwa kuwa tupo katika kipindi cha mwisho, tuzungumzie faida za mshikamano. Shekhe, tunaomba utuelezee zipi faida za mshikamano kiujumla, kwa sababu tumebakiwa na dakika chache, kisha tumalizie na kufunga kipindi chetu.
Katika faida inayopatikana katika mshikamano, mojawapo kwanza kuondoka mtu na hofu.
Naam.
Leo unapokuwa watu wengi pamoja, kama nilivyozungumza mara kwanza, watu ambao kijijini mathalan au sehemu mbalimbali, kama vile watu wanaishi pamoja, wanasikilizana. Kwa maana hiyo unapokuwa una hofu la jambo la aina yote, ukipata tatizo lolote, unajua ndugu zako hapo wanakusaidia, yaani nikusudia ndugu zako ambao unaishi nao pale sehemu. Pia vile vile sio hofu peke yake, kuondoka na huzuni. Yaani huzuni ya jambo lolote, inaweza katokea jambo lolote alimekupata, mathalan umefiwa au umefanya nini, jamaa umezunguka, umeshirikiana, yani kama yani mambo yote umefanya wao. Yaani kutoka basi baadaye unahisi kwamba ndani ya amani kubwa kabisa. Lakini vile vile nini kuthibitisha nini kuwa katika uongofu, unaona uongofu kwamba kikundi cha watu wote wote katika njia moja, alafu wote mmeshikamana, maana yake ni alama kubwa ya kuongozeka watu, na pia kuhisi au kupata nini maisha mema ya hapa duniani na kesho akhera. Hizo ndio faida ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mshikamano. Na vile vile kinyume chake, endapo watu watatawanyika na kutokuwa wamoja, basi moja hapo kwamba ndio hivyo, lako wewe lako wewe, langu mimi langu mimi. Kwa maana hata akitokea mwizi jioni ama usiku, hata mchana kuchukulia chako, kama tunavyoona hata katika runinga yetu pale sasa hivi, basi mimi napita na ndoka zangu, kwangu mimi ni furaha tu, fulani kaibiwa.
Naam. Naam, naam.
Hizo ndio hasara na zinapatikana, na zipo nyingi na nyingi, kwa vile muda wetu haututoshi na unaendelea ukingoni.
Na
Inshallah tutazitaja tena siku zingine, lakini kwamba zipo nyingi ambazo athara zinazopatikana za watu kutokuwa pamoja na kutokusikilizana. Hii ni jambo la hatari kabisa hapa duniani na pia vile vile kwa Allah. Na athari za duniani ukiziangalia moja kwa moja ni nyingi. Hivi angalia kwamba leo unapata tatizo na kupoa kama wewe peke yako. Leo mathalan umefiwa au ndugu yako anaumwa usiku, unatoka kwenda hospitali peke yako. Unaonaje hii hali?
ni hali mbaya sana.
Ni hali mbaya sana. Kwa maana hiyo ni jambo ambalo kwamba inahitajika Waislamu tujiepushe nalo na tujikinge na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie tuweze kushindana na hii vita ya kujitenga na kujiweka mbali na wenzetu. Na inshallah hiyo ndio itakuwa katika alama njema za saada ya maisha mazuri duniani na akhera.
Kwa hiyo mtu moja kwa moja iwapo hatoshikamana na wenzie anaweza akapata hasara kubwa sana duniani, na akishikamana atapata faida kubwa. Miongoni mwa hasara shekhe ametuambia kutokuwa yeye haiko katika saada ya duniani na akhera. Hata tukiangalia, mimi nilikuwa nina mfano mmoja wa kutoa, japo shekhe hajautoa, lakini ni kuombe radhi kwanza shekhe, nitoe huu mfano. Kuna kijana mmoja yeye alikuwa anasifika mtaani kwetu kwamba yeye ni mporaji sana, lakini vile vile vijana wenzie wakifariki anawaambia twende msibani, ya haendi.
Ndio.
Siku ikatokea bahati mbaya, au tuseme bahati mzuri, kwa sababu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna bahati mbaya, akafariki mzee wake.
Ndio.
Katika kuwaita wenzie, akasema wenzie wakawepo anamwambia nenda kazike, kwa sababu ulikuwa unadhani utazika mzazi wako peke yako, basi nenda kazike. Huu ni katika miongoni mwa hasara zinazopatikana duniani kwa yule ambaye atakayekuwa hana mshikamano na wenzie. Na shekhe, ikiwa bado tunaendelezea na tuko katika kuhusiana na suala zima la faida pamoja na hasara za mshikamano, labda unatuambia nini kuhusiana na kurudisha mshikamano? Kwa sababu katika jamii tukiangalia bado mshikamano japokuwa hupo, lakini ni kwa asilimia chache.
Ndio.
Labda nini kifanyike na nini unahimiza wewe kama wewe ni kama shekhe kuwahimiza ambao wanakuangalia na wanakusikiliza?
Jambo la kwanza kuhimiza, kwanza tuachane na masuala magomvi, kwa sababu hii ndio chanzo kikubwa cha kuweza kutufanya watu kugombana.
Naam.
Kwa sababu leo unapogombana na wewe, ujue wewe kuna watu wanakufuata na mimi vile kuna watu wananisikiliza. Kwa maana hiyo hawa muda wako mimi nitakuwa na wewe, basi na hawa vile vile watakuongea na wale kule. Kwa maana hiyo furka inakuwa ni kubwa, mtengano na inakuwa ni mkubwa kabisa. Hiyo la kwanza. Lakini vile vile tusameane pale mtu unaona umekosea, umeteleza, kwa sababu ndio maisha mwanadamu. Kullu bin adam khata wa kullu khata'ina tawwabin. Kwa maana kila mwanadamu ni mkosea, mwingi Mzuri aliyokosea yule ambaye anatambua amekosea kisha akaomba radhi.
Naam.
Kwa maana tu tunaomba na radhi, unapokosea kuomba radhi sio aibu, kwa sababu kama unaomba radhi hapa duniani, kesho kwa Allah ni jarima kubwa sana.
Ni dhima kubwa sana.
Hasa bora uone, yani watu wakuone mpuzi hapa duniani eti akaenda kunyenyekea bwana mpaka akakubaliwa, kulikoni ukasubirie siku ya siku. Siku moja nilikuwa nasikiza kuna clip moja Mheshimiwa Rais akawa anazungumza kwamba kusamehe ni kugumu sana, kunauma kusamehe, lakini sasa ndio kumeshaumbwa kusamehe na maandiko kutoka mbinguni ya kusamehe.
Naam.
Kwa maana na sisi tusameane, tuchukue ibara kama hizi tu tunasameheana watu, na pia vile vile tuache masuala ya hasadi, Waislamu kuonana hasadi sisi kwa sisi, kugombana sisi kwa sisi, kutukanana. Dini yetu ni moja. Kama kuna tatizo mwite mwenzako, mweke chini. Kama kuna hadithi kaitoa ambayo kwamba haina mashiko ama hadithi dhaifu, yeye kaitegemea kwamba si dhaifu, mwite mweke chini, mnaiangalia, baada ya hapo imeisha. Lakini kuna kuanza kuradiana, haya ni katika moja matatizo ambayo yanatuleta hapa, yanatuongezea matatizo. Una mradi, umemradi, lakini kubwa sisi wote tunafikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, innamal a'malu binniyat, kila mtu Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mujibu wa nia yake. Kwa maana hiyo, yeye kama amezungumza amekosea, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mujibu wa vile alivyozungumza, alikuwa anakusudia nini, watu wamuone ama amekusudia nini. Lakini haya matatizo mengine yanaongeza mpaka mwisho wa siku leo watu inakupo kila mpaka kijana utakuta huyu anaongea na huyu, huyu sio ajisema madhehebu anaongea na mwingine huyu. Sasa unashangaa Waislamu tunakoelekea wapi?
Tena hivi inawezekana kuhusiana na hilo unalosema la kijana huyu, kwa sababu ni madhehebu fulani na huyu madhehebu wengine, wakawepo msikiti mmoja halafu waongee, linawezekana kweli?
Hasadi zimekuwa nyingi.
Na wote ni Waislamu?
Hilo ni karibu sana, ni jambo rahisi sana kutokuongea.
Basi hata kwa labda imamu na msaidizi wa imamu linawezekana nalo?
Yaani kwamba kwa wanadamu sababu kukoseana ile inawezekana, kwa sababu unaweza kanikosea jambo mtu akakasirika, lakini kwamba akumbuke sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje, ikishatokea hali kama hiyo anatajika vipi?
Naam. Sasa watu kama hawa ambao ni wao viongozi na maimamu labda walikuwa na kasi mmoja wakagombana, hawaoni kwamba hata wanaweza katenganisha jamii katika ule msikiti
Na hilo ndio kubwa wa kuchagua ibada. Lengo sije akajitokezayo alafu watu wakagawana.
ili watu wakatengamana?
Kwa sababu wakigawanyika watu tayari kwa mtihani, nani asikilizwe nani afuatwe. Mwisho wa siku ndio matatizo yanaanza kama hapo. Lakini kuja kuangalia vile vile, huwa unaona katika moja matatizo leo watu wanashindwa kusaidiana wao kama wao. Tena mtu mwingine anatoka mtaa mmoja ama sehemu moja, watu wanashindwa kusaidiana.
Naam.
Ukimuuliza sababu hutakusaidiwa, hayupo kwetu sisi. Ongea asemaga na rafiki yangu anaishi naye pale chumba kimoja, anambia mpiga dufu. Maana jambo ambalo kwamba si zuri, watu tunatakiwa tuepushe nalo.
Naam, nikushukuru sana Sheikh Shabani kwa kutuletea faida ulizotuletea katika mshikamano, na vile vile nikushukuru ndugu mtazamaji wa New Africa Swahili TV. Hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini ninakusihi usikose kuangalia vipindi hivi vya dini pamoja na maisha kila siku ya Jumamosi pamoja na siku ya Jumapili, muda kama tulioanza na kufikia mwisho wa muda kama wa sasa hivi. Nihitimishe kwa kusema Waislamu na pamoja na wananchi mbalimbali wasiokuwa Waislamu tushikamane, kwani kushikamana ndio faida zinapatikana katika nchi pamoja na katika dini. Nikutakie maisha mema na nikuombee kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia maradhi upone, kisha uendelee kutuangalia kila siku ya Jumamosi na Jumapili muda kama tulioanza.